Tangu tumekabidhiwa uwanja huu tarehe 29 Mei, kinachoendelea sasa hizi hapa ni kuna kitu kinaitwa ORAT. Hili zoezi lilianza, tumeanza kwa kujiandaa kwa uendeshaji, yani ORAT, na inatarajiwa kukamilika tarehe 31 Julai 2019. Majaribio ya awali ya ndege ya kwanza, live trials, katika jengo la tatu yanatarajiwa kufanyika tarehe 17 Julai tarehe 29, na ndege itakayotumika ni shirika la ndege la Air Tanzania ambayo itafanya safari zake kati ya Dar es Salaam na Johannesburg. Kazi ya ORAT inafanywa na wataalamu wetu wa ndani na hii imeokoa zaidi ya bilioni 3.5 kama serikali ingeajiri mtaalamu wa ORAT kutoka nje. Fursa ambazo zinajitokeza kwenye uwanja huu. Mamlaka ya viwanja vya ndege inakamilisha kandarasi 22 ambazo zitahusisha watoaji huduma kama vile usafi, uangalizi wa mifumo ya ndege na mitambo, matengenezo ya mitambo katika jengo. Hiyo ni moja. Kwa upande wa pili, kuna mikataba ya watoa huduma, concessionaires. Kwa ujumla tutakuwa na maconcessionaires 23, lakini mpaka saa hizi tumeshapata 10 na wengine karibu wanaanza kufanya mobilization. Utumishi, idara ya utumishi hiyo imekamilisha taratibu za kuajiri vijana 130 ambao watapangiwa majukumu katika utendaji katika jengo hili. Kwa ujumla, jengo la tatu la abiria linatarajiwa kutoa ajira za kada mbalimbali karibu 2000. Hiyo ni kuanzia walinzi, askari, nini, mama ntilie, karibu wote huko ndani. Mpangilio wa viwanja vyetu utakavyokuwa baada ya ufunguzi wa jengo hili. Kama nilivyosema, tutaanza kuhamisha ndege kutoka awamu ya kwa awamu kuanzia tarehe 22 mwezi wa saba hadi 31 mwezi wa saba. Kwa hiyo jengo hili litakuwa full operational kwenye mwezi wa nane. Jinsi itakavyokuwa baada ya nani, baada ya ufunguzi huo. Terminal 3, yani hapa tulipo, tutakuwa na ndege 22, mashirika 22 na ni kwa abiria wa safari za kimataifa. Terminal 2 ambayo ni pale tulipotoka itakuwa ni abiria wa safari za ndani ya nchi na za kimataifa, na hapa tuna mashirika sita ambayo yanatumia uwanja huu. Terminal 1 ambayo ni kule mwisho kule ni ndege ndogo ndogo zinazoenda katika maeneo mbalimbali, na kule tuna jumla makampuni kama 12 yanayooperate upande ule. Vile vile tutahamisha ndege ambazo zinachukua zile ndogo ndogo zinazo maeneo mbali ambazo zina zaidi ya abiria 18 tutazihamishia kwenye Terminal 2. Mheshimiwa Katibu, naomba nimalizie kwa kusema haya yote ni katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi inayosimamiwa na Mheshimiwa Rais na mwenyekiti wa CCM Dr. John Pombe Magufuli katika kuimarisha usafiri wa anga nchini na kukuza utalii katika nchi yetu. Asante sana.